Wakati nitamkabidhi mwalimu wa Kiislamu shujaa kabisa katika mijadala ambaye tunamwamini, ndio maana tunamsimamisha mbele aweze kujibu hoja na ainue bendera ya Uislamu, bendera ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, arudishe heshima ya Nabii Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam, na amtoe pale msalabani, amrudishe katika sehemu takatifu ambayo Mungu amempangia atulie nabii wake. Si mwingine bali ni mwanachuoni shupavu kabisa na ni muhadhiri wa Kiislamu mashuhuri, ni graduate kutoka Nairobi University, ni muhadhiri wa Kiislamu very professional, tena tunamkubali, tunamwamini, na ni kijana ambaye si mwingine bali ni katika wale Wasomali kabisa wenyewe kabisa, wale damu kabisa. Tunamkabidhi jukumu hilo kijana wa Kiislamu msomi kabisa matata wa karne 21, si mwingine bali ni ustadh anaitwa Anwar Mahmud. Karibu Ustadh Anwar.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ama baada kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kweli mada imesimamishwa kwamba je, alisulubiwa Yesu au Nabii Isa? Hapa tunachozungumzia, je, msalaba ilifaulu kasulubiwa huyu Yesu mtume wa Allah? Sisi hatuzungumzi maneno yetu isipokuwa tunazungumza maneno ya Qur'ani. Msemaji wa kwanza aliyetoka hapa, sikupata aya hata moja inayoonyesha kwamba Yesu kasulubiwa, isipokuwa tu alitoa tuhuma kwamba ukiona nyoka jangwani basi inamaanisha Yesu kasulubiwa. Ukiona mavazi yanagawanywa basi ujue Yesu anasulubiwa. Mwisho atakuja kutuelezea kwamba ukiona watu wanapigana Yesu kasulubiwa. Inna lillahi. Haya ni tuhuma, hakutoa dalili aina yoyote ya kuonyesha Yesu kasulubiwa. Qur'ani inasema nini kuhusu huyu mtu? Sura ya 4 aya yake 157.
4:157 Al-Karim.
Soma mwalimu wangu.
Baada ya billahi minash shaitani rajim.
Hebu angalieni tunavyoweka hoja na tunavyotoa aya katika Qur'ani inavyolenga moja kwa moja hoja tuliyoweka. Hatusemi kwamba Yesu hakusulubiwa kwa sababu kuna mtu alipita mahali fulani. Hapana, tunasema hakusulubiwa kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema hakusulubiwa. Soma.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Kwanza Mwenyezi Mungu anasema kwa ajili ya kusema kwao, sisi
sisi tumemuua Masihi Isa
tumemuua Masihi Isa.
mwana wa Maryam,
Kwanza Mwenyezi Mungu hoja anaweka juu ya wazi, juu ya meza kwamba kuna watu wanasema Yesu kauawa, na kweli tumewashuhudia watu kama hao wako hapa pamoja na sisi wanasema Yesu kauawa. Endelea.
mtume wa Mungu,
Kwanza huyu ni mtume wa Mungu.
hali hawakumuua
Hali, hebu sikiliza vizuri mwenye kutoa mada ya kwanza. Mungu anasema hawakumuua, maana yake kitendo haikufanyika. Endelea.
wala hawakumsulubu.
Wala hawakumsulubisha. Mwenyezi Mungu hoja kaweka wazi, kasema hakuuawa wala hakusulubishwa. Sasa toa aya katika kitabu chako, Mungu wako anakupa taarifa sio ya nguo na nyoka, anakuambia Yesu kauawa, kasulubiwa, ili tuone hoja zimepingana. Lakini hutoa aya kama hii katika kitabu chako, basi unachofanya ni tuhuma na haikusaidii. Endelea sasa.
Inaendelea, bali walibabaishiwa mtu mwingine,
Bali baada ya Mwenyezi Mungu kuvunja hoja, katupatia pia vile vile solution kwamba aliyesulubiwa sio Yesu, ni mtu mwingine. Sifa yake gani? Endelea. Kumbe huyu mtu alikuwa amefananishwa na Yesu, wakamdhania. Ukitaka kujua aliyesulubiwa baada ya Yesu ni mtu aliyefananishwa na Yesu, sio Yesu. Endelea.
wakamdhani ni Nabii Isa.
Wakamdhani Nabii Isa. Endelea.
Na kwa hakika
Na kwa hakika sasa Mwenyezi Mungu anatoa kabisa maamrisho, anasema kwa hakika.
wale waliohitilafiana katika hakika hiyo
Mwenyezi Mungu anasema wamekhtalifiana katika hakika hiyo
ya kumuua Nabii Isa,
ya kumuua Nabii Isa,
Wamo katika shaka nalo jambo hilo.
Mwenyezi Mungu anasema wako nalo shaka katika jambo hilo kwamba Yesu kauawa. Juzi kuna Mkristo akanifuata, kaniambia, we Anwari, nakujua vizuri sana, hivi tuelezee Yesu alisulubiwa? Nikamwambia Yesu hakusulubiwa. Basi inaonekana Yesu kweli hakusulubiwa, kwa sababu jana niliambiwa Yesu Mungu, sasa akisulubiwa kwangu tatizo. Afadhali abaki tu hakusulubiwa. Yeye anaamini Yesu Mungu. Sasa leo nawatangazia kasulubiwa. Sasa hivi wewe Mkristo si unamchanganya? Endelea.
Inaendelea na kusema ya kumuua Nabii Isa, wamo katika shaka nalo jambo hilo
Ehe. Endelea. Wako na shaka juu ya jambo hilo, endelea.
la kusema kauawa.
Ehe.
Wao
Wao
kabisa hawana yakini juu ya jambo hili
kabisa hawana yakini juu ya jambo hilo ya kuwa
la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu.
kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana. Moja katika dhana ni kwamba Jehovah Witness, kanisa ambaye inajiita Jehovah Witness, wanasema Yesu aliuliwa hivi, yani mikono juu utafikiri traffic. Kisha baadaye wanasema hawa ambao wanajiita Catholic, Yesu hakuuawa hivyo, alisulubiwa mkono hivyo kana kwamba anataka kupaa. Hasa gani kweli? Mbona mpaka kuuawa pia hamjui aliuawa vipi, staili gani kauawa? Maana yake wako katika shaka. Mwenyezi Mungu kamaliza. Je, kilitokea nini? Sura ya 3 aya yake ya 54, enda moja kwa moja 55, ndio mahali aliyoweka hoja. Inni mtawafika, kachukua hili mtawafika, kafikiria kwamba inamsaidia. Tutaangalia katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anamaanisha nini. Ikiwa lugha ya Qur'ani huelewi, basi Biblia tupa. Ndio maana imetumia lugha ngumu zaidi. Soma.
Baada ya audhu billahi minashaitani rajim, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Ehe. Sasa anakumbushwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema Mwenyezi Mungu alisema nini?
ewe Isa,
Ewe Isa, yani Yesu,
mimi nitakutimizia muda wako
Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
wa kuishi, hawatakuwa hao maadui,
Ehe. Mwenyezi Mungu anasema hawatakuwa hao maadui,
na nitakuleta kwangu
na nitakuleta kwangu na nitakutakasa, na wale waliokufuru hawataweza kukudhuru,
na nitakutakasa, na wale waliokufuru hawataweza kukudhuru, na nitawaweka wale waliokufuata
na nitawaweka wale waliokufuata
juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Yesu hakuuawa. Sasa ili mtawafika, ndo maana yake kasema kafishwa. Kweli kafishwa, kufishwa ina maana yake, na neno hili lilipotumika haikuwa kabisa inamaanisha kwamba kauawa. Sura ya 5 aya yake 117, enda mchuzi wake
Sherehe
moja kwa moja sherehe 117 sherehe.
5:117 sherehe.
Ehe, harakisha.
Inasema Makadiani katika aya walioifanya kuwa ni ya 118
Makadiani. Kwanza aya kama hii ukisoma katika kitabu cha tafsiri ya Qur'ani ya Makadiani wamefanya 118 kwa sababu ya kukufuru kwao. Endelea.
wamekusudia hivi,
Wamekusudia hivi,
wamefasiri makusudi hivi:
wamefasiri makusudi hivi, uliponifisha, ili neno uliponifisha
uliponifisha, kuonyesha kuwa Nabii Isa kafa.
kuonyesha kwamba Nabii Isa kafa. Hawa ni Makadiani, wamepata wamekosea. Endelea.
Na tumesema habari hii kwa urefu katika aya ya 56
Mwenyezi Mungu amezungumzia haya kwa habari ndefu katika aya 56 Suratu Al-Imran, sura ya 3 ambayo tumetoka kusoma saa hii,
Surati Al-Imran, na tukataja humo
na tukataja humo ndani
kuwa wanavyoni wanasema kuwa tamko la tawafaa
tamko la tawafa. Sasa sikiliza wanachuoni hao wanasema nini kuhusu tamko hili ambao unadhania kwamba kafa. Tamko hili tawafa
siyo maana yake ya asili kutoa roho.
sio maana yake asili ya kutoa roho, sio maana yake kwamba kafa. Hii ni kauli ya watu waliokula vitabu. Wewe ambao hujakula kitabu unang'ang'ania amekufa. Waliosoma wanasema hili neno haimaanishi kwamba amekufa. Endelea.
Inaendelea kusema sio makusudio yake kutoa roho, na wao wanajua
Ehe. Endelea. Na wao sasa hao Wakristo na Makadiani wanajua, kwa sababu wao ni wajomba. Makadiani na ukimwona Mkristo wajomba, wote wanaamini Yesu kafa. Wanajua hilo kwamba Yesu hakufa. Endelea.
Basi tu.
Basi tu wanafuata tu hiyo dhanna.
Na ukisema mtu kafa lazima akuje na sifa kama hii, sura ya 5 aya yake 31. Njoo tuletee sifa kama hiyo kwamba Yesu alikuwa nayo. Aya yake 31.
5:31 Al-Karim. Hapo Mwenyezi Mungu akamleta kunguru.
30.
30. Basi nafsi yake
Basi 32 basi. 33 soma.
33 sasa.
3:33 na.
Basi malipo ya wale waliopigana
Sasa Mwenyezi Mungu anasema malipo ya wale waliopigana
na Mwenyezi Mungu na mtume wake
na Mwenyezi Mungu na mtume wake hapa kwa kufanya aliyewakata.
kwa kufanya aliyowakataza
Kwanza tunaambiwa kuna wale wanaopigana Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amewakataza,
na kufanya uovu katika nchi
na wanafanya uovu katika nchi, ni kuuawa watu kama hao au kusulubiwa
ni kuuawa au kusulubiwa au kukatwa mikono yao na miguu yao.
au kukatwa mikono yao na miguu yao. Mwenyezi Mungu anatuelezea kwamba ukitaka kusulubisha mtu basi huyo mtu kwanza awe anapigana na Mwenyezi Mungu na mtume wake na anafanya maovu ambayo Mwenyezi Mungu amemkataza. Sasa swali, wapi Yesu kafanya maovu ili asulubiwe? Nyie msizungumze zungumze tu hivi. Na kitabu chenu cha Biblia pia imekubaliana kauli kama hii, 21:20, kitabu cha Kumbukumbu la Torati kama sijakosea. 21:22 Kumbukumbu la Torati
21
22.
Kumbukumbu la Torati. Ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa
Ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, kwanza huyu mtu anayefaa kuuawa kwanza atende dhambi. Endelea.
akauawa,
Kisha auawe,
nawe ukamtundika juu ya mti,
kisha baadaye atundikwe juu ya mti. Hii ndio mafundisho ya Biblia kwamba mtu huyo afanye dhambi kisha awekwe juu ya mti asulubiwe. Baada ya kusulubiwa mtu kama huyo amefanyika nini? Endelea.
Ainaendelea, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
Usikae mzoga wake usiku kucha juu ya mti.
lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Kwa nini azikwe? Na Yesu mnasema kauawa, kasulubiwa kisha kazikwa. Baada ya kuzikwa,
Kwani aliyetundikwa, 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 aliyetundikwa
kwani aliyesulubiwa, aliyesulubiwa, aliyesulubiwa
amelaaniwa, amelaaniwa, amelaaniwa na Mungu.
amelaaniwa na Mungu. Ndio maana sisi tunasema Yesu hakusulubiwa. Kwa nini? Kwa sababu hakulaaniwa. Nyinyi mnasema Yesu kasulubiwa kwa sababu kalaaniwa. Hii ni kufru, hatukubali. Yesu hakulaaniwa, hakusulubiwa. Ukikubali Yesu kasulubiwa, maana yake umekubali amelaaniwa. Kisha kaja akasema kwamba wale wanaosema kwamba msalaba sijui nini, Wakorintho wa kwanza 1:18, nieleze ufafanuzi wangu kwanza. 1:18 Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza
18.
1:18 inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea
Naam. Kwanza tunaambiwa neno la msalaba, sio msalaba, neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi.
ni upuuzi.
Sasa ni kina nani wanaopotea ili msalaba kwao uwe upuzi? Kina nani? 18:18 ukisoma inasema wanaopotea ni yule aliyesimamisha hoja. Kwa hivyo yeye kapotea, ndio maana anasema kwamba msalaba kwake ni nzuri, ni upuzi kwa sababu unapotea. Endelea.
Ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu. Hivi mti inaokoa? Kisha vile vile Daudi kafahamishwa mbele kwamba kuna watu watakuja watasema kwamba Yesu ni fidia na anatuokoa na dhambi. Yaani yeye ni mkombozi anayeokoa watu wake na dhambi kwa kuwa ametolewa fidia kwa kusulubiwa. Na akaelezewa kabisa Daudi, akaambiwa hayo maneno hayapo, waambie watu kabisa mambo kama hayo sio yakubali mimi kama Mungu. 49:7 Zaburi. Mungu anasemaje? Je, Mungu unaruhusu kwamba mtu atolewe fidia kwa sababu wapate wokovu? Hakuna fidia mtu mcha Mungu kuwao msalabani wewe upate kuokoka. Hivi Mungu auwe mtume wake ili wewe usamehewe? Mungu gani huyu?
Inasema 49:7 inasema hivi, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake.
49:7. Kwanza tunaambiwa hakuna mtu ana uwezo wa kumkomboa ndugu yake. Maanake hata Yesu hana uwezo wa kukomboa wewe. Wewe jikomboe mwenyewe, leta toba, tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Biblia ishasema hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake. Maana yake hakuna ukombozi wa mtu kwa mtu.
Wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake.
Wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, kwa sababu atikafa mtu fulani fidia kwangu. Hakuna kitu kama hiyo. Ni Biblia yako, sio Qur'ani. Tungekuwa tumetoa Qur'ani ungesema wanatuolea. Biblia yako ndio inakuonea, sio sisi. Sasa kumalizia kabisa, kasema kuna mtu alikuwa analalamika msalabani, alikuwa anasema Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Maana yake nini? Maana yake Yesu alikuwa katikati, kulia mwizi, kushoto mwizi. Yaani Yesu mwenyewe anasulubiwa pamoja na wezi. Hii balaa, kisha analalamika. Yesu, tuelezee huyu mtu aliyekuwa analalamika kwamba ameachwa na Mungu na alikuwa katikati ya wezi, ni wewe au ni mwingine? Yesu anasema sio mimi, hizo habari sijui. 8:29 kitabu cha Yohana. Muda umeenda haraka.
Yohana 29.
8:29. Yesu tunamuuliza huyo mtu aliyekuwa analalamika kaachwa na Mungu, alikuwa katikati ya wezi, tuelezee ni wewe au ni mtu mwingine? Yesu anasema hiyo habari sijui, sio mimi, tafuteni huyo mtu.
Anasema naye aliyenipeleka
Yesu anatuelezea yule Mungu aliyenituma, anasema Mungu yuko pamoja nami, hakuna siku ameniacha peke yangu na wezi, kwa sababu mimi ambaye sikuachwa Yesu
yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo.
nafanya siku zote yale yanayompendeza Mungu. Ikiwa Yesu hakuachwa msalabani, huyo aliyelalamika nani? Yesu anasema sio mimi jamani, tafuteni huyo mtu. Yesu hakuuawa, hakusulubishwa, Biblia imekataa, Qur'ani imekataa. Njoni msilimu muokoke na moto wa Jahannam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu alkhaira Ustadh Anwar, wote wametuelewa. Upendo ndio kitu tunachokizungumzia kwa wingi. Hivi sasa napewa dakika 5 za upande zote mbili, 5 upande wa Kristo, 5 upande wa Uislamu. Kama rebuttal, pengine mtu katika dakika zile 15 alizozungumza kuna kipengele pengine kimezungumzwa alikisahau kukisema, arudie akirekebishe. Au pengine mwalimu mmoja upande mwingine alimsikia mwenzake kamsingizia kitu ambacho hajasema, ili aseme hicho umesema wewe, mimi sikusema kitu kama hicho, bali nilisema hivi. Haya, mapasta, uwanja ni wenu, wakati ni wenu, tunakaribisha. Anakwenda si mwingine bali kijana mchipukizi kabisa mashuhuri wa Kikristo anayeinua bendera ya Bwana Yesu, anayesema Yesu asifiwe, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Haleluya. Mwalimu Benerd Otieno, karibu ndugu yangu, mtu wa Kisumu huyu, mla samaki na dagaa.
Asante, mie ni mtu Mkristo kijana eh?
Asante.
Asante sana. Sasa jambo la msingi ni kwamba mwalimu aliyezungumza hapa nafikiria kwamba pengine tusizungumze mambo ya kudhania. Kama ulizungumza mambo ya kudhania basi usilete katika mada, kwa sababu unaposema kwamba hivi karibuni utasema kwamba watu wakipigana Yesu amekufa, hayo hayamo kwenye maandiko. Kwa hivyo unapokuja hapa kwanza sema sorry, because jambo la kudhania hatujasema wala haimo kwenye maandiko. First of all, when you come here please say sorry, then you continue. Kwa hivyo jambo la msingi ni kwamba kama vile Shabana alivyosema dakika 5 tunayo, lakini hoja iko wazi. Mwalimu huko, mimi nashangaa sasa wanavyoni wa Kiislamu hapo, mwingine anasema kwamba tawafa manake si kufa.
Nipo.
Sasa sijui hapa ndio kuna nini. Hebu piga 3:55 hapo. Alafu amesema wazi kwamba Mwenyezi Mungu akasema pale ni first, amesema si Mwenyezi Mungu. Unasikia kijana?
Inasema
Soma andiko.
pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Sasa sikiliza pale Mwenyezi Mungu aliposema.
ewe Isa, mimi nitakufisha.
Soma sasa maelezo yake hapo hapo. Wanavyoni hao sasa. Tunaenda kwa wanavyoni eh?
Taja ewe nabii pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Taja nabii pale Mwenyezi Mungu aliposema nini?
ewe Isa, mimi nitakutimizia ajali yako,
Sasa pale katika falsa alisema kwamba atakutimizia muda wako wa kuishi, lakini sasa hapa anatimiziwa ajali yake. Endelea. Ajali ya kuishi. Endelea.
yaani nitakufisha
Yaani nitakufisha kifo cha nini?
kifo cha kawaida.
Cha hao ni wanavyoni hao.
Hiyo hakuona.
Hao ni wanavyoni.
Kwa hivyo mje mtuambie kwamba katika hivi Qur'ani hapa kuna wanavyuoni wawili, nani kasema ukweli? Kwa sababu kufisha ni kusema kwamba ni kifo cha kawaida. Mwingine asema kufisha sio kifo. Sasa nani kasema ukweli katika wanavyuo?
Na wote ni wanachuoni wa Kiislamu.
Na wote wanachuoni hao.
Wa Kiislamu si wa Kristo.
Sasa jambo la msingi hapa ni kwamba tunapozungumza katika vitabu viwili hivi, maandiko yako wazi, kwa sababu Anwar amesema, amenukuu mwalimu akisema kwamba jamani, sijaona maandiko mahali popote panaposema kwamba Yesu alisulubishwa. Hasa mimi sijui kama alikuwa hapa ama alikuwa wapi. 19:23 kitabu cha Yohana.
Inasema kitabu cha Biblia 19
Kwanza soma hapo 18, kwa sababu mwalimu alisema pale akapinga, na nashukuru mwenyekiti alisema kwamba Biblia ni kweli kuna sehemu inasema Yesu amesulubishwa.
kwa
Aya zipo, ila tu wao wanapinga.
inasema
Soma andiko.
19:18 Yohana asikilize.
Inasemaje? Inasemaje?
Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye,
Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye. Endelea.
mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati.
Na moja huku na moja huku. Na Yesu. Na Yesu. Hata kama unaupinga ukweli jamani, kuja tu upinge ukweli kwa kusema kwamba hakuna aya, lakini aya kama ipo sema imeandikwa, useme kwamba haipo ali ipo.
Na inasema 23, nao askari walipomsulubisha Yesu, nao askari walipomsulubisha
Soma 23. Nasemaje? Rudia tena. Rudia tena. Rudia elewe, nani huyo? Nani?
Yesu,
Hiyo hakuelewa. Ndio nikasema kwamba unaweza kudanganya wakati jua lipo, lakini usidanganye sana kwa sababu uongo hauna ukweli.
akasema hakusikia
Nasikia bwana. Kwa hivyo jambo la msingi imesema kwamba nao askari walipomsulubisha Yesu, kisha wanakuja kusema hamna aya kama hiyo. Bado jua linawaka bwana, hata hauoni kwamba unadanganya.
tena mchana.
Tena mchana bwana, saa 11 hii. Alafu Waislamu wanakusikia, Wakristo wanakusikia, aya ipo, unakuja kukanusha. Mwalimu akasema kwamba waliopotea ndio wamemaanishwa katika Wakorintho wa kwanza 1:18.
Labek
Sasa soma andiko lake hilo katika 18:15, 15:15 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Anzia hapo.
inasema 15:15 Wakorintho wa kwanza inasema, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
Inasemaje? Na maelewe inasemaje? Endelea. Ambaye ikiwa wafu hawafufuliwi, endelea.
Inasema maana kama wafu hawafufuliwi,
Maana kama wafu hawafufuliwi, na Waislamu mna elimu hii kwamba wafu wanafufuliwa, wafu walifufuliwa.
kama
Sasa kama wafu hawafufuliwi, kama wafu hawakufufuliwa, Kristo naye, hiyo ni sharti.
Kristo hakufufuka.
Kama wafu hawafufuliwi, hawakufufuliwa, Kristo naye hakufufuka. Endelea.
Inaendelea kusema, na kama Kristo hakufufuka,
Sasa sikiliza hapa, na kama Kristo hakufufuka, masharti iko hapa, na kama Kristo hakufufuka.
imani yenu ni bure.
Sasa ikiwa Kristo hakufufuka, hangefufuka katika wafu, imani ya Kristo kusema kwamba jamani alikufa na akafufuka ingekuwa bure. Endelea.
Inaendelea kusema, na kama Kristo, inasema na wapo wao nao waliolala katika Kristo
Kama sasa sikiliza, ikiwa Kristo hakufufuka katika Kristo, hao nao waliolala katika Kristo, tukihubiri kwamba amefufuka na hakufufuka, hao waliolala katika Kristo wamefanya nini?
wamepotea.
Soma aya 20.
Inasema lakini sasa
Lakini sasa amefanya nini?
Kristo amefufuka, limbuko lao waliolala mauti.
Limbuko walifanya nini? Asanteni sana.
Haya, muda. Asante Mwalimu Benerd Otieno, kijana chipukizi kabisa wa Kikristo, akishirikiana na Mwalimu Francis, mtu wa Molo huyu. Sijui kama alihama au bado yuko kule kule Molo. Waislamu tuna mengi ya kusema, wala sio zile andiko zilizotolewa ndo peke yake. Watu wana habari ndefu. Ametumia Almuntakhabu pale akielezea vitu mbalimbali kuhusiana na msalaba. Hivi sasa namkaribisha mwalimu wa Kiislamu kwa dakika 5 na yeye aje arectify, aweke sawa hoja ambazo zimetolewa na Pastor Benerd Otieno, atuthibitishie upande wake anasemaje kuhusiana na hoja za Benerd na kuhusiana na imani ya msalaba kwa ujumla. Si mwingine bali ni kijana mashuhuri shupavu kabisa wa Kiislamu ambaye anaitwa Muhammad Yarit. Muhammad Yarit. Huyu Hana matatizo, ni kijana wa Kigare, hana shida kabisa. Hapa leo kila mtu hapa leo lazima Waislamu wakujueni nyewe mnahubiri ya kina nani, kwa sababu wengine wanafikiri sisi ni wahuni tu tunahubiri. Umenipata vizuri? Wakisikia mtu alijitonga, umenipata vizuri, mtu anasema Ali fi anya getonga skalaf. Sasa leo ametoka Anwar Mahmud, kijana wa Kisomali mashuhuri kabisa, anaingia kijana wa Kigare ambaye anaitwa Muhammad Yarit, akisaidiwa na msomaji wake Ustadhi Qasim, pia naye ni kijana wa Kigare. Yaani leo hatuna tabu, Magare versus wa Somali, kazi kwenu kwenye uwanja. Mtoeni Nabii Isa msalabani, mpelekeni sehemu yake inayohusika. Karibu Ustadhi Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumtoe Nabii Isa msalabani wakati tayari hajafika. Itakuwaje mwenyekiti? Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Anza kuhesabu sasa. Mimi nimesimama tu kutengeneza mazingira alafu kumfundisha ndugu yetu. Nafikiri amerudia maandiko ya msomaji mwalimu mwenzake, lakini amejichanganya kidogo. Mimi nikisema amenirahisishia kazi. Hebu piga Al-Muntakhab 355.
355.
Alikuwa anajaribu kuweka msumari lakini kaitoa.
Inasema hivi
Sasa hivi ni kuziba tu alafu kusonga mbele. Twende vitu.
355, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Inasemaje? Twende ufafanuzi wake.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Kweli.
Bismillahir rahmanir rahim.
Asante.
Taja ewe nabii pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Pale Mungu aliposema, ewe Yesu.
ewe Isa, mimi nitakutimizia ajali yako, yani nitakufisha kifo cha kawaida.
Asante. Yani mimi Yesu Mungu anamwambia nitakufisha kifo cha kawaida, sio kifo cha msalaba. Yani kamaliza kazi kabisa. Takbir.
Allah.
Ndo kamaliza kazi hivyo. Tunakuja kung'ang'ana hapa mambo ya Yesu kusulubiwa au kufa, lakini yeye asema Yesu atakufa kifo cha kawaida tu. Sisi hatuna shaka Yesu atakuja afe kifo cha kawaida, lakini kule kufa ambacho Allah amezungumzia. Soma sasa aya yenyewe 355.
55 inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Twende. Kitu gani? Naam. Hapo ndo kuna tatizo. Inni mutawafika ndo kuna tatizo. Hapa ni Kiarabu. Qur'ani inatafsiriwa kwa kupitia sheria, ahkam na lugha. Haitafsiriwi hivi hivi tu kama Biblia lugha tu, kuna ahkam zake na kila kitu. Sasa inni mutawafika, kule kufishwa, maana yake Allah anasema nini? 660 Qur'ani.
Asante.
Twende vitu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio umegonga pasipo.
Bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje?
Amechokoza nyuki wakati wa mchana. Inasema hivi, yeye ndiye anayekufisheni,
Twende. Yeye Mungu ndiye anayekufisheni. Maana yake
anayekutieni usingizi wakati wa usiku.
Go back to class brother. Hapa mambo na kufisha mpaka uelewe kunaendaje. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Akakimbilia sijui ni Mathayo 19:25. 19:25 Mathayo.
19:25, kitabu kisichokuwa na bismillah ndani yake.
Twende.
Inasema hivi,
Nenda 27 mbio mbio.
19:27 ndipo Petro aka 19
27 45 27.
27:45 inasema basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Naam. Asante.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakhtani, yaani Mungu wangu Mungu wangu Mbona umeniacha?
Naam. Kitu gani? Nini? Maana yake nini? Hii ndio andiko ambao wanalitegemea sana kwamba Bwana Yesu kafa msalabani. Inna lillahi Alafu tena wameitengenezea wimbo nzuri.
wa inna ilayhi.
Bwana mwenyekiti, unaijua hiyo? Shaabani, unanisikia? Wameitengenezea wimbo nzuri. Pilato akawauliza, nimtendeje mtu huyu? Na Wayuda wakamjibu, na sulubiwe. Alipokuwa msalabani alifadhaika sana, Akasema Eloi Eloi lama sabakitani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha wewe? Mungu amuue Bwana Yesu, alafu wanasikia raha, inna lillahi ati Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu.
Wa inna ilaihi rajiun.
Yesu kasulubiwa. 9:38 Matendo kwanza, 9:38 Matendo kwanza.
Anaongea msalabani. Inasema hivi, Yesu anaongea 9:38 inasema kwa wenye kuandika maandiko ya Biblia.
Nini? 38 nini? Ehe, ehe,
Inasema 9:38
changamka mwalimu.
Sio, inasema na kwa ajili ya mji wa Linda kulikuwa na wanafunzi.
Ehe, naam. 10:38.
10:38 inasema kitabu ni cha Mathayo, na habari za Yesu wa Nazareti,
Ehe, twende na habari ya Yesu wa Nazareti.
jinsi walivyomtia mafuta.
Ehe, naam,
Inasema nasi tu mashahidi wa mambo yote yaliyotendeka katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini.
asante. Twende Santa, ambaye Yesu huyu walimuua. Sikia kwanza, Yesu huyu walimuua wakamtundika. Kule wanatuambia Yesu yuko msalabani, bado anazungumza, anasema Eloi Eloi. Sasa huyu Yesu aliyetundikwa anazungumza yupi? Aliyekufa chini kisha akapelekwa akiwa mayiti yupi?
Ama siku hizi maiti anazungumza.
Ama siku hizi maiti ndo anazungumza?